Somo letu la leo ambalo Mungu ametupa, tunaendelea katika kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wa 10, saa ya kujaribiwa. Yesu anasema katika Ufunuo Yohana pale tulipokuwepo wiki iliyopita, mlango wa 3 mstari wa 10, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, yani shika sana neno la Mungu unalolisikia, asije mtu akaitoa taji yako. Sasa saa ya kujaribiwa, leo tunasoma dhiki mbaya kuliko zote. Dhiki mbaya kuliko zote. Ndugu zangu, Bwana Yesu alimtokea Yohana akimwambia moja kwa moja yeye mwenyewe kwa habari ya mambo yajayo, mambo yanayokuja. Bwana Yesu akamwonyesha Yohana akasema, heri wao wasikiao maneno ya unabii wa kitabu hiki, heri wanaosikia na heri wanaosoma. Ni heri yako ambayo unasikiliza katika Rungwe FM Radio 102.5. Ni heri yako unasikiliza katika Isaya Kapagi TV Online TV. Mungu akubariki sana. Twende sasa katika Mathayo mlango ule wa 24 mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 21. Tusome hapo sasa. Mathayo mlango ule wa 24 mstari wa 15 mpaka mstari wa 21. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, anayezungumzwa hapo ni mpinga Kristo. Yesu anatuambia katika Mathayo 24:15, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole, ole wao wenye mimba na wamwishao, yani wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Unafahamu mpaka leo Waisraeli wameshika Sabato. Ni wachache wanaomwamini Kristo, wachache sana, wengi wameshika Sabato. Sasa anasema ole wake mwanamke atakayekuwa ananyonyesha wakati huo. Hapa hazungumzii wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa, hapana. Hapa anazungumzia wakati wa dhiki kubwa inayokuja. Kuna dhiki inakuja. Wale ambao wanafuatilia masomo yetu tuliyojifunza hapa, tumejifunza kwamba dhiki kubwa ina vipindi, ina miaka 7, ina vipindi viwili, mitatu na nusu ya kwanza, mitatu na nusu ya pili. Tulijifunza kwamba kipindi cha kwanza cha mpinga Kristo atakuwa na wasajili watu, atakuwa na waunganisha watu kwa ujanja mkubwa, akiwadanganya ili watu wachukue namba 666. Sasa atakuwa na washawishi watu kwa muda wa miaka mitatu na nusu. Na tusome sasa katika Danieli mlango ule wa 9:26 mpaka 27. Tusome 27 peke yake. Danieli 9:27. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Unasikia hapo, juma moja manake, twende tena, juma moja manake ni miaka 7 hiyo. Narudia tena, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Juma moja lina siku 7. Anasema na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu kwa nusu. Umeona, kwa nusu, yani ile sasa miaka mitatu na nusu. Baada ya kumaliza miaka mitatu na nusu ataikomesha sadaka ya dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Aha. Miaka mitatu na nusu mpinga Kristo atakuwa anafanya kazi ya kuwasajili watu. Tulijifunza nchi nyingi zitapigwa sana mpinga Kristo akiingia, kwa sababu atakuwa na nguvu kubwa ya kimapepo. Shetani atampa nguvu zote za kipepo.
Kwa hiyo atakuwa anapiga nchi yoyote ambayo haitaki kuwa chini yake, kuchukua, kujisajili, kuchukua namba ya 666. Hiyo nchi itapigwa, na ikisha kupigwa itapinduliwa, itakuwa chini ya utawala wake. Hiyo ni miaka 3.5 yote ile ya kwanza. Danieli 11:39 mpaka 43, neno la Mungu linasema hivi. Angalia kitabu cha Danieli mlango wa 11 mstari ule wa 39 mpaka mstari wa 43. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu, yani manchi yenye nguvu atayateka nyara kwa msaada wa mungu mgeni. Huyo mungu ni herufi ndogo. Ataziteka nchi nyingi zenye nguvu, zenye ngome imara, ataziteka kupitia mgongo wa shetani mwenyewe, atampa nguvu, na yeye atakayemkubali atamwongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Simpinga Kristo atakuwa muongo, atakuwa na wadanganya watu kwa kuambia na wapa amani nyingi katika nchi yenu, na wapa dini nzuri, na wapa uchumi mzuri. Sasa atawadanganya watu, unaona. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana na yeye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kwa kama upepo wa kisulisuli. Kinachozungumzwa mfalme wa kusini ni Misri, atajaribu kushindana naye sana. Nchi ya Misri iliyoko Afrika watashindana na yeye sana huyo mpinga Kristo, lakini atawashinda. Anaposema kaskazini ni nchi Gogu wa Magogu, yani Urusi, naye atajaribu kushindana nao, lakini atawashinda pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi. Hizo ndo manuari. Naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, yani Israeli, na nchi nyingi zitapinduliwa. Nchi nyingi duniani zitapinduliwa, lakini nchi hizo zitaokolewa na mkono wake Edom na Moabu na wakuu wa watu wa Amoni. Naye atanyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata na nchi ya Misri haitaokoka. Unaona, si alikuwa ameshindana naye pale mwanzoni, haitaokoka Misri, lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina ya dhahabu na fedha. Yani mpinga Kristo atakuwa na nguvu ya uchumi wa Misri na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani. Na Walibia, Walibia tunafahamu ni Waafrika, na Wakushi ni Waafrika, hao watafuata nyayo zao. Nchi nyingi zitapinduliwa. Kipindi kile cha kwanza zitakapokuwa zimepinduliwa nchi nyingi na kufuata mkumbo wake, sasa ndipo tunarudi kwenye Mathayo 24. Mungu akubariki unayesikiliza mpendwa. Mungu akubariki ambaye umetega masikio yako. Haya ni mambo ya kweli yanakwenda kutokea. Bwana Yesu alisema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Ndipo sasa baada ya miaka 3.5 ya kwanza, mpinga Kristo atapokuwa amefanya hiyo kazi ya kudanganya ulimwengu, na wengi watakubaliana naye, dini nyingi zitakubaliana naye, maaskofu na wachungaji wengi watakubaliana naye wakijua ni mtu mzuri. Sasa miaka 3.5 ikipita, sasa amepata nguvu, analazimishia sasa kuketi kwenye hekalu la Mungu Israeli, mahali ambapo Yesu atakuja kutawala katika utawala wa Yesu Kristo miaka 1000 duniani. Ndipo sasa miaka 3.5 ikiisha, kuna jambo litafanyika, tutaliangalia baadaye kidogo, litakalosababisha mpaka huyu jamaa miaka 3.5 ya kwanza iishe. Inapoanza ile ya mwisho, mitatu mingine ya mwisho, kuna kitu kitakwenda kufanyika, tutakiona baadaye kidogo. Sasa miaka 3.5 ya mwanzo ikiisha, ndipo sasa huyu jamaa atataka sasa, ndio Yesu anawaambia Waisraeli, hiyo miaka 3.5 ya kwanza imepita. Inapoanza miaka 3.5 ya mwisho, Mungu anawaambia Waisraeli, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli, tumeshaona limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu, ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie milimani. Yaani ikifika wakati huo, Waisraeli, Wayahudi, kimbieni sana. Kwa nini? Kwa sababu sasa anakwenda kuikomesha sadaka, anaenda kuisimamisha sadaka, anaenda kusema mimi ndio Mungu. Ndugu zangu, maneno haya ni ya kweli. Maneno haya hata ukiyasikiliza unaogopa sana, kwa sababu ni maneno ya kweli. Ndio maana Wathesalonike wa pili anasema hivi, Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 3 mpaka wa 4. Mtu awaye yote, Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 3 mpaka wa 4. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Wanaambia Waisraeli hawa, yule mpingamizi, sisi tushanyakuliwa, tuko hapa, tuko mbinguni. Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kitu kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Wapendwa, hicho sasa ni kipindi kile cha pili, yani dhiki ya mwisho. Sasa tumesema kuna dhiki aina mbili. Kipindi cha kwanza miaka 3.5, kipindi cha pili miaka 3.5. Ndipo kutakuwepo na dhiki ambayo haijawahi kutokea. Achana na hii, tumejifunza watu kulazimishwa kupokea 666. Watu watakuwa wanakatwa mikono yote miwili, wanakatwa viganja vyao. Kwa nini unakataa? Tulijifunza kutakuwa na shida ya chakula. Kwa yeye ambaye hana 666 hatapata chakula, hatapata matibabu, hatapata chochote. Unaona, sasa watu watakuwa wanateswa sana kile kipindi cha kwanza ili wachukue namba 666. Sasa wapo watakaokataa, miongoni mwao ni Waisraeli. Wapo watakaokataa, miongoni mwao ni warokole ambao waliachwa katika unyakuo. Wapo watakaokataa, watakataa kusema sisi hatutaki. Sasa wapendwa, naomba nisikilize vizuri. Miaka 3.5 ya kwanza ikiisha ya dhiki, itakapoanza miaka 3.5 ile ya pili, kuna jambo litafanyika mbinguni. Kwanza, hawa watu ambao wamedanganywa kwa miaka 3.5 ya kwanza, ndugu zangu, ghafla wote watamchukia mpinga Kristo. Ghafla watasema huyu ni mwongo, amekuja kutupotosha, amesema anatupa amani, hatuoni kwamba anatupa amani. Kwanza ametupiga sana, ametuathiri sana, amesema anatuunganisha tuwe dini moja, kumbe muongo, huyu ni mpinga Kristo. Watu wote watamshitukia na kusema huyu ni muongo. Sasa twende katika Ufunuo Yohana mlango wa 12. Twende katika Ufunuo Yohana mlango wa 12. Sasa mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 17 tutaangalia hapo. Ufunuo Yohana mlango ule wa 12 mstari wa kwanza mpaka 12. Twende polepole hapa, ndiyo moyo hasa wa somo letu la leo. Anasema na ishara kuu ilionekana mbinguni. Nimeshakwambia ni katikati ya dhiki kuu, kipindi cha pili. Nimekwisha kuambia kuna kitu kitafanyika mbinguni na watu watamkataa shetani hapa duniani. Sasa itakuwa hivi, twende polepole. Mbinguni huko, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji na nyota 12. Sasa ndugu zangu wapendwa, unaposoma Biblia lazima uangalie reference zake, yaani kule nyuma hiki kitu kinachozungumzwa ni kitu gani? Huyu mwanamke ni kitu gani? Usikurupuke na kusema huyu ni Bikira Maria. Sio kweli. Anayezungumza kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa kwanza sio Bikira Maria, hayupo hapa Bikira Maria. Bikira Maria alishakwenda mbinguni miaka 2000 iliyopita, lakini anasema na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji na nyota 12. Hili ni fumbo, tulifumbue. Mwanamke ni taifa la Israeli. Mwanamke unamsikia hapo ni taifa la Israeli. Tunalijuaje kwamba ni taifa la Israeli? Taifa la Israeli ndiko kulikotokea mtoto Yesu alizaliwa katika taifa la Israeli. Tunajuaje kwamba taifa la Israeli ni nyota na jua na mwezi? Twende Mwanzo mlango ule ili tuone sasa mifano. Tuangalie katika Mwanzo, tuangalie Biblia zetu katika Mwanzo mlango ule wa 37, tuone ile jua na mwezi liko wapi. Mwanzo 37 mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: akaota tena ndoto nyingine, Yusufu huyo akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua. Tumeona pale jua kwenye Ufunuo 12, jua na mwezi Tumeona na nyota 11 zikaninamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake alilihifadhi neno hili. Tunaona wenyewe baadaye, baada ya miaka mingi, Yusufu alienda Misri. Kweli alikuja kumwokoa baba yake na mama yake na wale ndugu zake 11. Kwa hiyo hapa tunaonekana kwamba taifa la Israeli ndilo ambalo linazungumza kitabu cha Ufunuo kwamba ndiye mwanamke ambaye alimzaa mtoto ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona, kwa hiyo sio Bikira Maria. Tusisikilize maneno ya watu wanasema huyo ni bikira, sio Bikira Maria. Sasa tuangalie mstari wa 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Unajua Biblia ni mafumbo. Utungu unaozungumzwa hapa sio utungu wa mwanamke. Anazungumza habari ya tangu kule kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Waisraeli wamekuwa wakipita katika vita vikali dhidi ya shetani. Na hata kina Yusufu wenyewe mpaka miaka Yesu anazaliwa bado Waisraeli walikuwa katika utungu, walikuwa katika vita. Utaniuliza kivipi? Katika Mwanzo, twende katika Mwanzo mlango wa 3. Mwanzo mlango ule wa 3 mstari wa 15, tuone anaposema utungu ana maana gani. Mwanzo 3:15 anasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, manake kati yako we shetani na hilo taifa la Israeli, na kati ya uzao wako na uzao wake, yani na wale watakaoendelea katika taifa la Israeli, huo utakuponda kichwa, manake utaponda utawala wa shetani. Hapa tayari anatafsiriwa Yesu kwamba katika wewe mwanamke nitaweka uadui kati yako wewe na shetani, kwa sababu uzao wako wewe mwanamke, uzao wako wewe Israeli utamponda kichwa shetani, manake utaharibu utawala wa Ibilisi. Kweli unabii wa miaka mingi sana kwamba atakuja Yesu atauponda ufalme wa shetani, utaangushwa, hatimaye baadaye Yesu atakuja kusimama na kutawala dunia miaka 1000 duniani. Ndiyo nabii wa neno hili tangu kitabu cha Mwanzo, ndiyo maana yake. Atakuja Yesu atawale, amponde kichwa shetani. Ndiyo haya tunajifunza leo. Mungu atusaidie, Mungu aende pamoja na sisi, kila mmoja unielewe. Waisraeli kweli tunaona wamekuwa katika uchungu mkubwa, lakini Mungu amekuwa pamoja nao. Sasa mstari wa 3 anasema hivi, Ufunuo Yohana sasa mlango ule wa 12 mstari wa 3 anasema hivi, Ufunuo Yohana 12 mstari wa 3, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Unaona, ikaonekana ishara nyingine mbinguni. Tazama joka kubwa jekundu, huyo ni shetani, alikuwa na vichwa 7. Vichwa 7, wapendwa, vinavyozungumzwa hapa sio vichwa kama mnavyofahamu, ni utawala. Utawala wenyewe 7 huo unaozungumzwa, kama wewe ni mwalimu wa Biblia andika. Hii dunia imepata kutawaliwa na tawala 7 mpaka hapa tulipo sasa hivi. Dunia imewahi kutawaliwa na tawala 7 za kishetani. Ya kwanza ni Misri, ilitawala dunia. Ya pili ni Ashuru, ilitawala dunia. Ya tatu ni Babeli, ilitawala dunia. Ya nne ni Umedi na Uajemi, iliutawala dunia. Ya tano ni Yunani, iliutawala dunia. Alafu ya sita ni Rumi. Rumi hiyo ilitawala mpaka Yesu anapokuja. Sasa hiyo Rumi inakwenda kufufuka tena. Ndio anasema nikamwona yule mnyama alikuwa na jeraha la mauti, naye akapona. Mungu anaongea kimafumbo. Maana yake anachozungumza hapa ni kwamba Rumi iliyokufa karne ya 15 itainuka tena. Lini itainuka? Itainuka baada ya kanisa kunyakuliwa. Ile Rumi itainuka tena kwa ajili, ndio hiyo, ndio mpinga Kristo huyo, ndio huyo tunayemzungumza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Unapenda tuendelee, mtu wa Mungu? Endelea kusikiliza, nataka tuombe baadaye, baada ya somo hili. Tuna muda mrefu wa kuomba. Sasa wapendwa, katikati ya miaka hiyo sasa mitatu na nusu ya kwanza, ile mitatu na nusu ya mwisho, Nimekwambia watu watamshitukia mpinga Kristo kusema huyu ni mwongo, lakini kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Katika Ufunuo Yohana 12 mstari wa 7, angalia kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho, si katika ulimwengu wa roho wa mwili. Biblia inasema, Yohana anaona, anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku, nao wakamshinda. Hebu niishie hapo. Aha, hivi ni vita. Nimekwambia ni katikati ya miaka mitatu na nusu, katikati, ili kumalizia. Mpinga Kristo sasa anataka kuingia katika awamu ya pili ya dhiki. Kule mbinguni Yohana anasema aliona kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake. Hili andiko wachungaji wengi tumelikosea, tumelihubiri sivyo, kwamba eti Yesu eti zamani kule mbinguni kuna vita vilipigana, kuna vita vilipigana zamani. Kwa hiyo hapana, tujisahihishe katika hili. Zamani hakukuwa na vita vyovyote. Katika Isaya tunaona kabisa, katika Isaya mlango ule wa 14, Isaya 14 tunaona kabisa mstari wa 12 na mstari ule na mstari wa 15, shetani alitupwa tu, alitupwa kutoka mbinguni, akatupwa tu huko kuzimu. Ndivyo Biblia inavyosema. Hakukuwa na vita vyovyote pale mwanzoni. Vita vinakwenda kutokea kwenye hii dhiki ya miaka 7 katikati. Sasa hapa ndipo dhiki kubwa inapokwenda kutokea. Baada ya shetani atapigwa pale juu. Watu wengine hawaelewi mbinguni kivipi. Sasa hapo nataka utege sikio tena. Hapa juu kuna mbingu tatu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu ya kwanza ni haya mawingu unayoyaona hapa, kuna mawingu mengi, hiyo inaitwa mbingu ya kwanza. Mbingu ya pili ni pale kwenye nyota, kwenye jua, kwenye mwezi, pale inaitwa mbingu ya pili. Pale nako kunaitwa ni mbinguni. Hapa mawinguni panaitwa ni mbinguni, pale juu ni mbinguni, aliko Mungu juu zaidi. Mbingu ya tatu kunaitwa ni mbinguni. Sawa kanisa la Mungu, sawa watakatifu wa Kristo. Hizi ndio habari za kusikiliza. Sikiliza mambo mafumbo magumu kama haya. Sasa wapendwa wangu, katika mbingu ya pili, hapa ambapo kuna nyota, kuna jua, kuna mwezi, ambapo ndege zinapita, zinaruka ndege hapo, aeroplane manake anazungumzia. Sasa hapo ndipo shetani alipokaa. Kuna serikali hapo, kuna serikali, kuna mfalme, kuna wafalme na wenye mamlaka. Kuna mfalme mwanamke yuko hapo juu, ambaye shetani anaitwa malkia wa anga, ndiye mkuu wa anga. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Falme wa Efeso 6:11 mpaka 12. Hawa wafalme wenye mamlaka, wakuu wa anga, sasa wako pale juu kama nilivyokuambia. Sasa katikati ya dhiki kubwa ndipo sasa malaika Mikaeli. Aya, angalia katika Danieli mlango wa 12. Neno la Mungu ni zuri sana. Angalia katika Danieli mlango ule wa 12. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu. Sasa achia hapo, angalia kwanza hiyo taabu imefuata hapo. Unaposoma Biblia, Biblia ni ajabu sana. Unaweza kusoma mstari mmoja A na B ni vitu viwili tofauti. Hapa amezungumzia wakati Mikaeli atashuka na jeshi lake kumpiga shetani. Anasema sasa kutakuwa na wakati wa taabu, ndio hiyo inayozungumzwa. Kwa hiyo atapigwa shetani pale juu. Akishakupigwa shetani pale juu, na theluthi ya malaika watashuka sasa, maana ameshawadanganya watu miaka mitatu ya kwanza na nusu. Sasa imebaki miaka mitatu na nusu ya mwisho. Atapigwa pale juu shetani. Akishakupigwa pale juu shetani, atatupwa sasa huku duniani.
Akishatupwa huku duniani miaka 3.5 ya mwisho, ndipo kutakuwa na hasira kubwa, maana anafahamu sasa mwisho wangu umeisha, imebaki miaka 3.5 tu ya kufanya kazi. Ndio maana anasema kwamba ni wakati mbaya. Wakati huo hata kama ulikuwa shambani usirudi nyumbani, kwa sababu huyo shetani na mpinga Kristo na nabii wa uongo watakuja wakiwa na hasira kali sana. Kwanza anakuja kupambana na taifa la Israeli ambao hawajanyakuliwa, lakini pia na walokole ambao waliokoka wakaachwa, anakuja kupambana nao. Kutakuwa na wakati mgumu sana. Angalia katika Ufunuo Yohana 12 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Tumeshasema Yesu Kristo alizaliwa na taifa la Israeli. Anakuja kumuudhi sasa Israeli, kwa sababu Waisraeli hawatanyakuliwa, watapigwa chapa tu. Tumeshasoma katika Ufunuo 7, watawekwa chapa, watawekwa alama katika vipaji vya nyuso zao au kwenye mikono yao, kuonesha kwamba hawa hawataki kuteswa, lakini bado wako watakaoteswa. Sasa ndugu zangu, hili pepo sasa limefukuzwa pale juu, shetani mpinga Kristo amefukuzwa pale juu, anakuja sasa kwa hasira kwa Israeli. Biblia inasema hivi, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati, yani mwaka mmoja na nyakati mbili hizo na nusu, yani miaka 3 na nusu, na wakati na nyakati narudia tena mstari ule tuangalie hayo hizo 14. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu, na wakati na nyakati mbili, na joka huyo, na nyoka huyo. Joka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, umfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Sasa joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita. Hebu tuishie mstari wa 16. Ndugu zangu, haya ni mambo magumu sana, mambo mazito sana. Huu mstari wa 13 mpaka 15, yule joka akasaidiwa na nchi, akatoa maji kama mto ukamfuata yule mwanamke. Jambo gani linazungumzwa hapa? Hapa ni kwamba mpinga Kristo sasa, baada ya kuona amefukuzwa mbinguni, hana chake tena, hawezi kutumiliki na kututawala tena. Watu hawajafahamu. Watu wengi wanashindwa kuendelea katika wokovu kwa sababu ya ushetani yuko hapa juu, anazuia watu wasiombe. Alimzuia Danieli katika maombi yake siku 21, malaika asilete majibu. Sasa atafukuzwa. Atakapokuwa amefukuzwa, sasa atakuwa na hasira, atatengeneza sasa jeshi kubwa, atatengeneza jeshi kubwa la nchi kubwa zenye majeshi mazito sana. Ndio anasema nchi ikamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nchi ikamsaidia, maanake mpinga Kristo sasa atatengeneza jeshi kubwa, kwa sababu mpaka sasa ana jeshi kubwa wakati huo. Kwa hiyo watakuwa, mto utakauka, mto utakauka. Hebu twende ili nielewe vizuri. Hebu twende tuangalie Ufunuo Yohana mlango wa 16 mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 16. Ufunuo Yohana 16 mstari wa 12 mpaka 16. Na huyo wa sita alipokimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati huo, maji yake yakakauka ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua, watokao magharibi manake. Nikaona roho tatu za uchafu, ni huyo mpinga Kristo na nabii uongo. Anasema nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Kwa nini ametumia chura hapa? Watu wengi hawajafahamu. Huyu ni mpinga Kristo, huyu ni shetani mwenyewe. Chura, watu wengi hawajafahamu. Chura na ulimi fulani hivi. Chura akiona mdudu anarusha ulimi kwa haraka sana. Ulimi wake ni mrefu sana chura. Kwa anakwenda kumdaka mdudu na kumuingiza mdomoni. Ndio maana imefananishwa roho hii na chura kwamba ni roho idanganyayo, itawadanganya watu kutoka mawio ya jua. Kama ni Marekani mimi sijui, kama ni magharibi mimi sijui, utajua wewe, unaweza kaongezea na kwako hapo, ili kuweza kwenda kupigana na yule mwanamke, manake na taifa la Israeli. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Har Magedonia, au bonde la Megido, bonde la Jehoshafati. Katika Zekaria 12:11 utaona linaitwa bonde la Megido, mahali ambapo waliwahi kupigana vita wakati huo, wakati wa Yehoshafati kulipigana vita, watu wengi waliuawa. Aya, sasa huku tunakokwenda tena ni muda mfupi ujao, yatatoka majeshi ambayo yanatengeneza. Tulishasema taifa la Rumi ndilo litakalomleta mpinga Kristo. Kwa hiyo haya mambo ni hapo juu yatatokea nchi za Ulaya. Kwa hiyo atatengeneza jeshi kubwa ambalo linaenda kumpiga Israeli kule chini. Ndio anasema mto ukamfuata yule mwanamke aliyemzaa mtoto. Ni mpinga Kristo analeta jeshi kubwa ambalo linashuka kwenda kupigana hapo panapoitwa Har Magedoni, na Mungu atawapiga tia watu wake Israeli. Angalia Ufunuo wa Yohana mlango wa 14 mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Mungu atawapigania watu wake hao waliosalia, hao walioko Israeli, atawapigania watu wake. Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 19 mpaka 20. Malaika yule akautupa mundu wake hata nchi, akauchuma mzabibu wa nchi. Yani manake huyu malaika anatupa, Mungu atusaidie. Malaika yule akatupa mundu wake. Mundu manake ni kitu cha kuvunia, kwenda kuwavuna hao wanadamu ambao wamekubaliana na mpinga Kristo, wanadamu ambao wamechukua namba 666, wanadamu ambao sasa wako kinyume na Mungu, wanaenda kupigana na Israeli. Malaika yule akatupa mundu wake hata nchi, akauchuma mzabibu wa nchi. Kuchuma mzabibu manake yamewiva, manake watu dhambi imefika mahali pabaya, imewiva. Sasa Mungu anakwenda kuwaadhibu. Akazitupa dhabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu. Hapo sasa yamejikusanya majeshi mengi ya watu, wanasema tunaenda kupigana na Israeli. Atawaruhusu, atakuja mpaka katika bonde la Megido, hapo Har Magedonia. Anasema mstari wa 20, shinikizo lake likakanyagwa nje ya mji. Mungu wangu, damu ikatoka katika shinikizo mpaka kwenye hatamu za farasi kama mwendo wa maili 200. Nini anachokiongea Yohana hapa? Anasema mtumishi wa Mungu Yohana alichokiona, vita ile ambayo itasababishwa na mpinga Kristo, ile miaka mitatu ya mwisho, kutakuwa na vita ambavyo majeshi yatatoka kaskazini, magharibi na mahali kwingine kote, waliosukwa na mpinga Kristo. Hayo majeshi sasa yatakwenda kupigana na Israeli. Mto Frati utakauka, utafanyika njia. Wengine wanasema mpaka sasa ule mto maji yanakauka sana. Ule mto mpaka hivi tunavyoongea maji yameanza kupungua sana, yanabaki maji kidogo tu, manake ule mwisho unakaribia. Wateule tuwe macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpinga Kristo huyu atatoka huko sasa kaskazini aliko, labda atatoka huko na jeshi kubwa, watashuka kwenda kupigana na Israeli hapo chini kaskazini ya Afrika yetu, wataenda kupigana na Israeli. Mungu amesema Atawapigania watu wake, atawapigania watu wake. Mungu atawapigania watu wake. Watakufa watu mamilioni kwa mamilioni kwa mamilioni. Biblia inasema kwamba damu yao, ndugu zangu, ni kitisho. Damu yao itatoka ndani ya hao watu wengi, urefu wa kwenye gidamu ya farasi, manake mita 1 damu itajaa, itakuwa inamiminika. Anasema itamiminika kama mwendo wa maili 200. Hapa mpaka Mikumi au ongeza kidogo, damu inatiririka ya watu hao waliojiunga na shetani, hao waliopokea namba 666 watapigwa, watauawa wote, watakufa wote. Baada ya kufa sasa, Mungu anamtetea Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aya, Bwana Yesu wakati huo sasa tayari ni endelevu katika miaka 3.5 ya mwisho, ndio anaendelea, vita vinaendelea hivyo, mapambano yanaendelea hapo katikati. Sasa mpaka kufika kule mwisho sasa, wakati huo ndio mwisho umekaribia mwisho ule kabisa, ndipo sasa hivyo vita vinapigana kwenye bonde la Yehoshafati nililokuambia. Sasa kwa sababu wamekufa wengi, wameanguka wengi, shetani na mpinga Kristo na nabii wa uongo watatamani sasa kupigana na Mungu mwenyewe na kumwambia, kwa nini umetutoa katika hiyo mbingu ya juu, mbingu ya pili? Atataka apigane na Mungu. Ufunuo Yohana 19 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao, mengine ameshakufa tayari, lakini amesalia bado, wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule tena na majeshi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hata nielewa naongea kitu gani. Panda juu kidogo tusome Ufunuo Yohana 19 mstari wa 11. Wakati vita vinapigana na wale watu wanauawa, bado kuna majeshi yatabaki, mpinga Kristo atakuwa nayo. Sasa angalia mstari wa 11. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, Yesu huyo, na kwa haki anahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandika asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni, sisi sasa tuliokoka, tunaokubali kujitakasa sasa hivi, tunashuka na Bwana Yesu, na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe. Na wewe utapanda farasi. Shike mkono jirani yako, mwambie na wewe utapanda farasi. Mwambie kazana, mwambie usivunjike moyo, na kuvikwa kitani nzuri nyeupe, safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake huyo Yesu, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakusanya shinikizo la mvinyo wa ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Unaona, hiyo ni hasira ya Mungu. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paji lake, Mfalme wa Wafalme, Bwana wa mabwana. Sasa ukienda sasa mstari wa 19, ndipo naona kisha nikamwona huyo mnyama sasa anapotuona tunashuka na Bwana Yesu, anataka ampige na Bwana Yesu. Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule tena na majeshi yake. Mungu wangu, yule mnyama akakamatwa. Hapa ndiyo mwisho wa shetani. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, naye aliyevifanya hizo ishara mbele yake. Ndugu zangu mnaomfuata shetani, ndugu zangu mnaompenda shetani, ndugu zangu mnaokwenda kuchukua namba 666, au hata sasa mnamkufuru Mungu, mnafanya mambo ya usodoma, mnakubaliana na ndoa za jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Shetani si chochote, shetani hana lolote, atakamatwa na Bwana Yesu, atatupwa pamoja na mpinga Kristo na nabii wa uongo, watakamatwa. Mstari wa 20, yule mnyama akakamatwa Na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao waliosujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Ndugu zangu, liko ziwa saa hizi watu wanatupa motoni, panaitwa mangojeo, kama vile rumande, bado gerezani. Gereza la mtenda dhambi ni ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na wale waliosalia, shetani si amekamatwa, watabaki wanadamu wengine jeuri na viburi. Na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi, yani Bwana Yesu, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niimbe tena. Halimagedonia ndiyo mwisho wa kazi. Bwana Yesu ndiye atamaliza vita. Vita hiyo vita itakapogombana. Vita hiyo vita itakapogombana. Wakati falume zitakapogombana, itakuwa ndiyo mwisho wa dunia. Vita hiyo vita itakapogombana, wakati falume zitakapogombana, itakuwa ndiyo mwisho wa dunia. Halimagedonia ndiyo mwisho wa kazi. Bwana Yesu ndiye atamaliza vita. Haleluya! Haleluya! Huo ndio mwisho wa shetani. Huo ndio mwisho wa shetani, ndugu zangu. Hapo ndio kwa heri. Kazi za ibilisi ndio kwa heri. Kazi za shetani ndio kwa heri. Bwana Yesu asifiwe. Ibilisi ndio kwa heri na kazi zake. Mapepo na wachawi wengi wamekwisha kufa wakati huo, wengi wamekwisha kuondoka wakati huo. Ndugu zangu, pepo wote watakuwa wameshafukiwa huko kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti. Shetani mwenyewe atakamatwa, atafungiwa kwenye shimo, atafungiwa kwenye shimo. Lakini mpinga Kristo na nabii wa uongo watatupwa kule chini. Ibilisi atafungiwa kwenye shimo. Bado Mungu anataka ampe adhabu kamilifu, ampe adhabu timilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Ufunuo Yohana ndio maliza hivyo. Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wa 20. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtakisikia sauti yangu hii leo na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili Roho aiambia makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tulioko katika kanisa leo hapa kanisani, simama juu pale ulipo. Hale Makedonia ndio mwisho wa kazi. Sijasoma kwenye Biblia, lakini kuna watu wanasema, watumishi wa Mungu wanasema, wakiangalia ile miaka 70 ya utabiri wa Danieli na Bwana Yesu alivyosema, yawezekana, wanasema hivyo, sijasoma andiko, yawezekana 2030, yawezekana. Haya ni maneno ya watu, ukaanza utawala wa miaka 1000 wa Yesu dunia. Hilo nimelisema tu. Hata Paulo akasema, nasema mimi na mimi nimesema mimi. Yaweza kutokea sasa kama 2030 itakuwa uanze utawala miaka 1000 wa Yesu Kristo duniani. Kanisa litanyakuliwa lini? Hiyo iko kichwani kwako. Unapoambiwa jambo, ongeza na akili yako. Lakini Usodoma tunauona leo, ndoa za jinsia moja zilivyoshamiri leo, watu wanawaka tamaa sasa hivi kufanya uchafu, mwanaume na mwanaume. Wanaume wanavaa madela sasa hivi, wanavaa mawigi ili waonekane na wao ni wanawake. Hii ndio dhambi iliwaangamiza Sodoma na Gomora. Wakati wa Sodoma na Gomora, Vijana walijigeuza ni wanawake, walikuwa wanafanya mambo machafu. Usodoma, ndugu zangu, ni wa kukemea katika miji yetu. Usodoma ni tendo chafu. Mungu aliwaangamiza Sodoma na Gomora, aliwateketeza Sodoma na Gomora kwa moto. Mpaka leo imebaki ukumbukumbu kwamba watu tujue. Ukienda leo mahali pale utaona mavumbi matupu, kitu kama chumvi, hapalimiki chochote, pamelaaniwa. Sasa Yesu alisema kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo kutakuwa kuja kwake Bwana wetu Yesu. Ndugu zangu, tunalolisubiri sasa hivi ni kunyakuliwa kwa kanisa. Bado kuja sasa mara ya pili duniani Yesu. Wakati huu tunasubiri Yesu aje atunyakue. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akifungua mlango nitaingia kwake. Hii ni sauti inasikika kwako leo. Tafakari maneno haya vizuri. Umefundishwa tangu mwanzo mpaka hapa. Umeona mpaka vita vya Harmagedonia. Manake hata watu waliookoka ambao wameachwa katika unyakuo baada ya parapanda kulia watakuwemo humu kwenye hivi vita, watakuwemo. Itakuwaje? Mpinga Kristo anakuambia twende, shika bunduki ukampinge Yesu, ukampige Yesu, maana yuko katika taifa la Israeli. Taifa la Israeli ni la Yesu Kristo. Wanakuambia twende tukampigane naye, itakuwaje? Lakini kwa nini tuende kwenye dhiki sisi, mimi na wewe, wakati neno la bure hili tumepewa? Ndugu zangu, mimi na wewe hatuwezi kushinda dhambi. Kushinda dhambi kuna kuja kwa kumwamini Yesu tu na kumwambia Yesu, ingia ndani ya moyo wangu. Yesu akiingia ndani ya moyo wako, yeye ndiye atakayekubadilisha moyo wako wote. Atakubadilisha moyo wako wote, utakuwa safi. Asikudanganye mtu akakwambia waliookoka ni wachache. Sisi watenda dhambi tuko wengi sana. Asikudanganye mtu. Naomba weka mikono mbinguni. Tuonane milele, tuonane andali ni kule, tuonane, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, uposwa kila aoshwaye kwa damu ya kondoo yule, ataishi afurahie vya Yesu mbinguni milele. Tuonane, tuonane milele, tuonane, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane, hey, milele, tuonane, tuonane bandarini kule. Hata sasa hufurahia damu yake Mwokozi yule, je, kwake tukifikiria kutofarakana milele. Tuonane, tuonane milele, tuonane, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane milele.
Tuonane anali kule, twende mbele kwa jina lake, hata aje Mwokozi yule, atatukaribisha kwake. Tutawale, tutawale naye milele. Tuonane, tuonane milele. Tunaenda, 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 tunaenda. Parapanda inakwenda kulia. Tunaenda, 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 tunaenda. Tuonane, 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 yeah. Tuonane, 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 yeah. Tuonane, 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 tuonane. Tuonane walokole, tuonane, tuonane mbinguni, tuonane. Yesu hasemi uongo. Tuonane, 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 tuonane mpendwa wangu, tuonane, tuonane. Siku inakuja na inafanya haraka. Siku ya unyakuo inafanya haraka. Siku ya unyakuo inafanya haraka, inafanya haraka. Siku ya unyakuo sio muda mrefu, parapanda italia, tutaenda mbinguni. Watakaobaki wanakwenda kwenye dhiki. Tuonane, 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 tuonane. Sauti zetu tuinue kumsifu Mwokozi yule, ili watu wote wajue wokovu kwake milele. Tuonane, tuonane. Mwambie Bwana kusaidie, mwambie Bwana kusaidie. Msikilizaji wangu unayesikiliza Rungwe FM Radio, mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akuokoe, mwambie Mungu akuokoe. Unayesikiliza Isaya Kapagi TV, mwambie Mungu akuokoe, mwambie Mungu akusaidie. Yupo kweli, alikufa kwa ajili yetu kweli, yu hai milele na milele. Alimtokea Yohana, anaenda kututokea sisi sasa. Tunaenda kumuona, tunaenda kuziona alama zake za misumari. Utaona mashimo ya alama za misumari. Tuonane dada, tuonane kaka, mwambie Bwana kusamehe dhambi zako, mwambie Mungu akusamehe mpendwa, wewe uliookoka unasikiliza mahubiri hayo, wewe mtumishi wa Mungu unasikiliza mahubiri hayo, mwambie Bwana kushike mkono, shika sana ulicho nacho, shika sana ulicho nacho. Wakati huu wa Mwisho, majaribu ni mengi, washirika hawakai kanisani, wanataka miujiza. Wakati huu wa mwisho, majaribu ni mengi, vita ni vingi, vita ni vingi kila upande, lakini kazana, usirudi nyuma, endelea kumwomba Mungu leo. Tuonane, tuonane. Endelea kumlilia Bwana, endelea kumlilia Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana nisaidie. Mungu ni mkweli, hajawahi kusema uongo, hajawahi kusema uongo. Mwambie Bwana, mwambie nishike mkono, nishike mkono, mwambie nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana. Hebu mlilie Mungu pale nyumbani, mlilie Mungu pale ofisini kwako, mlilie Mungu pale ulipo, mlilie Mungu. Tutaonana milele mbinguni, sio muda mrefu, sio muda mrefu. Endelea kumlilia Bwana, endelea kumwomba Bwana, hata kama somo litaisha, endelea kumlilia Bwana, endelea kumwambia Bwana kusaidie, Bwana kusaidie, Bwana kusaidie. Piga kelele, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Yesu nishike mkono, mwambie Yesu nishike mkono, Yesu nishike mkono. Endelea kumlilia Bwana, endelea kumlilia Bwana, endelea kumlilia Bwana. Mwambie Yesu nishike mkono, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, naomba msaada wako Bwana. Mwambie Mungu, naomba msaada wako. Mwambie Mungu nishike mkono. Mungu anakuona, jicho lake linakuona. Usiendelee kulia kwa ajili ya shida zako, usiendelee kulia kwa ajili ya magonjwa yako, usiendelee kulia kwa ajili ya huzuni zako, usiendelee kulia. Hebu endelea, mwambie Bwana, nipiganie sasa, nipiganie sasa, nipiganie sasa. Yupo, niko ambaye niko, anaitwa Alfa na Omega, anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alikuwepo wakati wa Ibrahim, yupo hata sasa, atakuwepo na milele na milele. Hebu mlilie Bwana leo, mwambie Baba nisaidie, mwambie Mungu nisaidie. Usikate tamaa, usivunjike moyo, endelea, endelea kuomba, na mimi ninakuombea. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, Mungu akuinue tena, Mungu akuinue tena, Mungu akupiganie tena, Mungu akuinue tena. Endelea mbele na wokovu, endelea mbele na wokovu. Okoka sasa, tubu dhambi zako sasa, acha dhambi, dhambi haina faida, acha dhambi. Dhambi malipo yake ni mauti, dhambi malipo yake ni mauti. Mwambie Yesu, sitaki dhambi tena, sitaki dhambi tena, sitaki dhambi tena. Mwambie Bwana, sitaki dhambi tena. Ziungame dhambi zako, ungame uovu wako. Mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akusamehe. Mungu ni wa upendo, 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 Mungu ni wa upendo. Mwambie Baba nishike mkono, mwambie Baba nishike mkono, atatusaidia bila shaka, atatusaidia bila shaka, atatusaidia bila shaka. Ongeza maombi, mwambie Bwana nisaidie. Pale nyumbani kwako anakuona, pale nyumbani kwako anakusikia. Usiende kwenye vita hivyo, usiende kwenye vita hivyo. Mpinge Kristo, atakuwa anapiga. Shetani mwenyewe atakuwa anapiga, Mungu mwenyewe atakuwa anapiga. Kwani nitufike mahali hapo? Mwinamie Bwana, mlilie Bwana, msujudie Bwana, mwambie Bwana akutakase, akutakase na dhambi zako, akutakase na maisha yako, akutakase na matendo yako, akutakase na kila njia mbaya unazozitenda. Mungu akusaidie uache dhambi, uache dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Endelea kuomba pale nyumbani, endelea kuomba pale nyumbani. Ukipenda kunipigia simu, unaweza kunipigia simu. Namba za simu zetu 0754 89 84 96, 0754 89 84 96. Mungu nakubariki, Mungu nakubariki. Tuonane tena Jumapili, wiki lijalo mahali hapa hapa, muda kama huu, wakati kama huu. Mungu akubariki sana. Bye bye, bye bye.